Yesu niokoe.
Jesus, save me.
Tusomee Wagalatia 6:7-9-10.
Read for us Galatians 6, 7, 8.
Anasema pandeni ya rohoni si ya mwilini, maana apandacho mtu ndicho atavuna.
He says, sow the spirit, not of the flesh, because what one sows is what he'll reap.
Apandaye ya rohoni atavuna ya rohoni, na apandaye ya mwilini atavuna ya mwilini.
One sowing of the spirit will reap of the spirit. One sowing of the flesh will reap of the flesh.
Hata ukajiona leo una afya, una amani, unapanda ya nani?
However you are well today, who's...
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa
Truly. Okay.
kabisa, jizoezeni, na hatuwezi wenyewe.
Learn that way. And we can't on our own.
Kristo Yesu ndiye atukomboaye kwa jina la Yesu.
Christ Jesus is our Redeemer. In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo
Read for us.
Galatia 6:7-9-10.
Galatians 6, 7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena msichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. And let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we faint not.
Hata kama hujafikia baraka,
Even if you have not attained good things, you go ahead serving God.
wewe shika kutumikia Mungu. Hata kama hazijaja, wewe shika tu kutumikia Mungu.
Even if you do not come, you go ahead.
Kwa uchache wako wewe tenda mema, kwa wingi wako wewe tenda mema.
With the little you have, do good. With the plenty, do good.
Usichoke kwa sababu hujafikia mema.
Don't be tired because you haven't attained good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chuo, apandacho mtu ndicho atavuna.
Because the Bible says, what one sows is what he'll reap.
Ukipanda mema utavuna mema, na ukipanda ya mwilini utavuna ya mwilini.
When you sow good, you'll reap good. And when you sow the flesh, you'll reap of the diseases, destruction, lack of peace.
Ni magonjwa, ni uharibifu, ni kukosa amani. Utavuna kwa sababu Mungu hana upendeleo.
You will reap because God is no respecter of persons.
Hana upendeleo.
He is no respecter of persons.
Anatenda mema kwa walio wema, na mabaya nayo atayaamuru yaje kwa watenda mabaya.
He does good to those who are good. And he'll command evil to the evil workers.
Haleluya. Na hatuwezi kujiokoa wenyewe.
Hallelujah. And we can't save ourselves.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Kristo Yesu, ukuu na yeye na uwezo na utukufu tangu milele hata milele, anao yeye wa kutuokoa tangu milele hata milele.
God the mighty and our Savior in Christ Jesus, the mightiness with him and the power and glory from then and ever. He is he to those and save and forever.
Yesu ndiye Mwokozi wetu.
Jesus is our Savior.
Mbona umempa shetani nafasi ya kutawala nafsi yako?
Why are you giving the devil a chance to rule your soul?
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Na Yesu alisulubiwa kwa ajili yako.
And Jesus was crucified for your sake.
Yuko mbioni kujitakasia watu wawe kanisa lake takatifu,
He's in a race to cleanse himself of people, those who are zealous in good works, those who are hungry for the righteousness.
wenye juhudi katika mema, wenye njaa na haki ya haki. Haleluya.
Hallelujah.